Karibu sana kwenye channel yetu ya Bayboy TV. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele. Asante. Asante kama umebonyeza.
Bayboy TV. Hii hapa ni Bayboy TV, mimi naitwa Elvis Endres bana, na kukaribisha sana. Hapa ndo sehemu sahihi. Kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, afu tuendelee na maisha mengine. Hivyo yani, mimi naitwa Elvis Endres, unaweza kunifuata kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, lakini hapa kwenye YouTube unapatikana kama Baby Boy. Bana, Chid Benz msanii wa muziki wa hip hop toka kitambo ambaye aliiti na ngoma zake kama Dar es Salaam Stand Up, na ngoma nyingine kama ngoma ambayo alishirikishwa na marehemu Ngoya, ngoma inaitwa Speed 120. Ngoma nyingi Chid Benz ameweza kufanya ambazo zimeweza kuleta impact kubwa katika karia nzima ya muziki wa hip hop hapa Bongo. Bane, Chid Benz ni mchizi ambaye amepitia maisha mengi na kila mtu anafahamu maisha tofauti tofauti. Chid Benz Juni 12, 2016 ndo siku ambayo Chid Benz anapelekwa rehab, anapelekwa kwenye nyumba ya kufanyiwa kama matibabu au namna ya kufanyiwa matibabu ya kisaikolojia ili aweze kuachana na madawa, na alipelekwa na Tale ambaye ni kati ya mameneja wa Diamond. Hiyo ni Juni 12, 2016 ambapo Chid Benz anaonekana akiwa kwenye gari akienda anachana freestyle alipokuwa akipelekwa rehab. Anapelekwa rehab na Tale ambaye ndo alikuwa ambaye kwa sasa ni manager wa Diamond, kila mtu anamfahamu. Na Tale kutokana na kumbukumbu alizokuwa nazo kutoka kwa Chid Benz, Chid Benz ni mtu ambaye anadai alimsaidia Tale siku za nyuma akiwa akisaidia wasanii wake akina Madee na Tundamani enzi hizo. Kwa hiyo Tale alikuwa na kumbukumbu baada ya kuona mchizi ameweza kuathiriwa na madawa ya kulevya, Tale akajitolea na kwenda kumpeleka mchizi rehab. Hiyo ilikuwa ni Juni 12, 2016. Ibana, mchizi alienda akarudi uraiani, lakini taarifa zikaendelea kwamba mchizi anaendelea kutumia unga na nini, lakini taarifa zilikuja kujidhihirisha wazi siku ya ilikuwa ni siku ya Juni 18, 2018 ambapo Chid Benz anakamatwa na gramu 5 za misokoto ya bangi huko Dodoma. Alikamatwa na yule askari wa watapata tabu sana. Nadhani kila mtu anamkumbuka. Ukiongea watapata tabu sana ni kati ya misemo ambayo imehit sana mwaka 2018. Ndo anamkamata hiyo tarehe ya Juni 18, 2018 na anamtangaza mbele ya hadharani kwamba Chid Benz amekamatwa na unga gramu 5. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna mwenye uhakika kwamba mchizi yuko soba tayari au bado anaendelea na matumizi ya madawa ya kulevya. Kama una uhakika au unajua chochote utaniandikia kwenye comment section. Lakini kitu ambacho tulikuwa tunataka tuelezeane juu ya vita ambayo inaendelea kati ya Jux na Chid Benz. Mtu akimwongelea Jux, Juma Jux au African Boy, kila mtu anafahamu ni kitu gani ambacho anakifanya, na ni mtu ambaye wengi wanamtaja kwamba ndo msanii anayevaa vizuri kuliko wote hapa Bongo. Utaniwekea kwenye comment section kuhusiana na maoni yako. Japo mimi siwezi nikaongea chochote kwa sasa. Ebane, Jux, ulimwengu mzima unatambua kwamba Jux yuko mapenzini na mwanadada Vanessa Mdee au wengi tunamtambua kama V-Money. Mapenzi yao yalianza miaka kadhaa iliyopita. Katika kuendelea na mapenzi yao kuna kipindi wali break, na tunajua ile couple ni couple strong na ambayo ilikuwa na inspire watu wengi, lakini baadaye ile couple ku break wakawa wametoa ngoma, Vanessa akawa ametoa ngoma na Mr P pale Nigeria ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Kisela, akielezea kwamba ya mapenzi ni ya kisela ndio dhati, na Jux akawa ameachia ngoma inaitwa Utaniua. Bana, hii ni ngoma fulani ambazo ziliweza kukiki kwa kipindi ambacho wameachana, na watu wakaweza kuleta matukio kwamba ni washikaji ambao kama wanatupiana vibe hivi, yani kama wanatupiana ngoma za kama kujibiana hivi. Lakini from hizo tarehe na nini, maisha yakawa yanaendelea wakiwa wako solo, yani hawako mapenzini tena. Siku ambayo ni ya tarehe 25 Novemba 2017, Jux ndio siku ambayo anasimama mbele ya Vanessa kwenye tamasha la Fiesta pale Leaders Club, na kupiga goti mbele ya Vanessa kumwomba msamaha, na hilo tukio lilishuhudiwa na walimwengu kupitia mitandao ya kijamii, TV pamoja na watu ambao walikuwa wamehudhuria Fiesta. Ilikuwa ni finali pale viwanja vya Leaders tarehe 25 Novemba 2017. Jux ndo alisimama akapiga magoti kumwomba msamaha mwanadada Vanessa, ambapo alitumia ngoma ya Mbona Wanitazama kisha anza kulia. Nadhani kila mtu akisikia hiyo ngoma anakumbuka ni ngoma ambayo iliimbwa na Kailini ambaye ndo mke wake Mengi kwa sasa, akiwa ameshirikiana na Bushoke Luta, ambao watu walifanya mapinduzi ya muziki enzi hizo. Sasa ndo ngoma ambayo Jux aliitumia kumwomba Vanessa msamaha stejini, na penzi lao likawa limekuwa shata shata toka siku hiyo. Baada ya kumaliza tofauti zao za kimapenzi, baadaye walikuja kuanzisha kitu kinaitwa In Love with Money Tour, ambayo walikuwa wakizunguka baadhi ya mikoa. Lakini apart from that, sasa Jux na mchizi Chidi Benz wameweza kuingia katika vita kubwa, vita kubwa. Kutokana na interview ambayo ameifanya Chidi Benz, ilikuwa ni tarehe ngapi? Ngoja kwanza nikumbuke. Chidi Benz amefanya interview ilikuwa mwaka jana na Global TV, na aliweza kumponda Jux akidai kwamba ni msanii ambaye alimpa tuhuma tofauti tofauti. Na baada ya hapo kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 mpaka mwaka huu mwezi wa pili, amekuwa ni mtu akimlalamikia Jux kila endako. Lakini hiyo hapo haikutosha, akimlalamikia akidai kwamba Jux ni msanii ambaye hawezi kuimba, akidai kwamba Jux ndio dhati. Lakini tarehe ya leo tarehe 25 mwezi wa pili 2019, Jux ameweza kuweka wazi ni kitu gani ambacho kinamgombanisha yeye na msanii Chidi Benz. Bana, kupitia huu mtandao Jux ameweza kuandika kama ifuatavyo. Kupitia mtandao wa Swahili News, Jux ameweza kumjibu Chidi Benz na ameweza kujadili mambo tofauti. Amesema hivi na mkoti sasa, sio maneno yangu haya, ni maneno ya Juma Jux. Anasema hivi, Chidi Benz kasema mimi sijui kuimba, sidhani kama kakosea, maana huo ni mtazamo wake na sio dhambi. Na akasema maana ni uhuru wa kuongea, nilikosea kumwambia Chidi Benz nitakucheki, maana nilikutana naye kwenye Love and Money Tour da backstage, na aliniomba kupanda kwenye stage na alipanda. Alivyomaliza nilimshukuru na nikamwambia nitakucheki kesho, na sikumcheki. Kila alipokuwa akinitafuta na kuwa na mambo mengine, na baada ya siku tatu nikaona anasema kwenye media nimlipe hela zake, na kweli ile show hatukuwa na sponsor na wasanii wote walifanya bure na kutuunga mkono. Bado sijamcheki ila nitamcheki. Ndo maneno ya Jux ambaye ameweza kumjibu Chidi Benz kwamba atamcheki, licha ya kwamba Chidi Benz aliperform kwenye ile Love and Money Tour ambayo ilifanyika Dar es Salaam, hajapewa pesa yoyote. Kwa hiyo Jux anasema atamcheki, yani kumpa kama kiela cha kiaina fulani hivi, lakini ambacho hakikuwa official, kwa sababu Chidi Benz aliomba mwenyewe na hamna msanii ambaye alilipwa kwenye hiyo tour. Kwa hiyo walikuwa kama wanajitolea. E bana, hebu tutupie maoni yako hapo chini, usisahau kuponda kazi yangu au kuisifia kwenye comment section, nitashukuru sana. Usikose kunisupport kwa kubonyeza neno limeandikwa subscribe, nitashukuru sana. Subscribe yako moja inaweza ikabadilisha maisha yangu. Bye.